Ninakusalimu mpenzi msikilizaji popote pale unapotufuatilia na kututazama. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo. Shalom, shalom, shalom. Iwe amani kwako, iwe amani kwenye nyumba yako, iwe amani kwenye wiki yako katika jina la Yesu Kristo. Nikukaribishe katika hichi kipindi kizuri cha maombi, maombi ya kuamuru wiki, Commanding Weekly Prayer. Ni wiki nyingine, ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya juma hili, na mimi nikukaribishe kabisa kwa ajili ya maombi haya. Nikukaribishe kabisa kwa ajili ya kuliitia jina la Bwana. Ninajua kipo kitu kinafanyika kwenye maisha yako. Kuna kitu kinazaliwa kwenye wiki yako. Biblia inasema, je, umeamuru mapambazuko? Wacha mapambazuko ya wiki hii yasikie maombi yako, yasikie maombi yetu, yasikie kile ambacho tunakisemesha, na Mungu wetu akajitukuze peke yake. Kitabu kile cha Zaburi ya 124, kitabu cha Zaburi ya 124, nisome mstari wa 6, mstari wa 7 na ule mstari wa 8. Maandiko yanasema, na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Our help is in the name of the Lord who made heaven and earth. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ambayo Mungu ametupa wiki hii ni Zaburi ya 124 mstari ule wa 6 na ule wa 8. Na ukijaribu kutafakari na kuona, unaona jinsi ambavyo Mungu amekuwa akitusaidia kwenye maisha yetu. Mungu amekuwa akitulinda na mabaya mengi. Amekuwa akitutoa katika mawindo kwa meno yao. Asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Kuna namna ambavyo mawindo yamekuwa yakitunasa, mawindo yamekuwa yakitufuatilia, mawindo yamekuwa kutuongoza kwenye mambo mbalimbali. Lakini Mungu ni Bwana na yeye anahimidiwa na tukuzwa, anasimama pamoja nasi kututetea. Nachotaka tuombe katika juma hili ni juu ya msaada ulio katika jina la Bwana. Msaada ulio katika jina la Bwana. Msaada unapotokea kwenye jina la Bwana, hata kama kuna mitego umewekewa, hata kama kuna vizuizi umewekewa, vinavunjika na uokovu na kuwepo, kwa sababu msaada uko kwenye jina la Bwana. Mimi sijui jina gani ambalo unalitumaini. Nawezekana una jina la mtu ambaye unalitumaini. Nawezekana una majina ya watu ambao unawatumaini. Ni haki na ni sawa. Lakini nataka nikwambie hakuna msaada mkubwa kama msaada wa jina la Mungu. Hakuna msaada mkubwa kama msaada wa jina la Bwana. Hakuna msaada mkubwa kama msaada wa jina la Yesu. Ni msaada mkubwa sana ambao utakuvusha kwenye vikwazo, ambao utakuvusha kwenye mitego, ambao utakuvusha kwenye mawindo, kwa sababu kuna watu wanakuwinda hatua zako, kuna watu wanaiwinda kesho yako, kuna watu wamekuwekea mitego, nia yao wakunase. Kuna watu wamekuwekea mawindo, wanatamani kwa meno yao wakuangamize. Lakini ninamshukuru Mungu huyo ambaye hata sasa hajaitoa nafsi yako kuwa mawindo yao. Ninamshukuru huyo Mungu ambaye amekuokoa kwenye mitego mingi. Na mimi ninamuomba katika jina la Yesu, na ninatangaza ya kwamba kila mitego aliyokutegea ivunjike, maana uko msaada katika jina la Bwana. Maandiko yanasema msaada wetu u katika jina la Bwana. Na mimi ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba ule msaada katika jina la Bwana katika wiki hii uwe juu yako, ukusaidie, ukutangulie, ukupe kutembea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka tukaombe kwa dakika chache.
Tembea pamoja nasi katika maombi haya, yafanye kuwa ni ya kwako. Iamuru wiki yako ya kwamba msaada wa Bwana uko juu yako, kutengua kila mitego, kila mawindo, kila chochote ambacho kimesimama juu yako, mitego iliyosimama juu yako, ya kwamba ivunjike, kwa sababu msaada wako uko katika jina la Bwana. Basi na tuombe. Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru tena kwa ajili ya wiki hii na juma hili. Asante kwa mkono wako, asante kwa nguvu zako, asante kutusaidia tena kuingia katika juma hili. Asante kwa ajili ya malango ya mwezi huu ambao tumeendelea kuomba, na hata kwa ajili ya malango ya wiki hii. Baba, tunaiweka wakfu katika jina la Yesu. Baba, tunaitakasa katika jina la Yesu Kristo. Wema na fadhili zako zitajwe katika juma hili. Wema na ukuu wako utajwe katika juma hili. Asante kutulinda katika juma lililopita. Asante kutupa amani yako katika juma lililopita. Hata sasa wewe ni Ebeneza, bado tunakuita, bado tunakuita Bwana, wewe ambaye umesimama juu yetu kutusaidia, wewe ambaye umesimama juu yetu kutuwezesha. Neema yako iwe nyingi, uweza wako uwe mwingi tena katika juma hili. Tunakualika Bwana, tembea pamoja nasi, tembea pamoja nasi, tembea pamoja nasi Bwana kwenye malango ya Jumatatu, wala usituache Bwana, wala usituache mbali e Bwana Mungu, ukatembee pamoja nasi, ukawe Emmanuel wetu, maana utakuwa pamoja nasi kwenye siku ya Jumatatu, kwenye malango ya Jumatatu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, ukatuingize tena kwenye malango ya Jumanne, wala usiwe na kimya Bwana. Tunayabariki, tunayaweka wakfu, tunayatakasa malango ya Jumanne, yatuitikie Bwana, yatufungukie Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Tunayaweka wakfu na malango ya Jumatano, na malango ya Jumatano. Mkono wako wenye nguvu Bwana ukapate kusimama, ukapate kuinuka. Tunatakasa kwa damu ya Yesu Kristo malango ya Alhamisi. Yesu usinyamaze, Yesu usinyamaze. Pita katika jina la Yesu Kristo. Ongoza hatua zetu Bwana kwenye malango ya Alhamisi, wala usiwe na kimya. Ukatuingize Bwana kwenye malango ya Ijumaa, kwenye malango ya Ijumaa yakapige kelele na kufunguka, maana umesema malango yako yatakuwa wazi daima, na tunayaambia malango ya Ijumaa yakapate kuwa wazi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mkono wako wenye nguvu kadhihirike, mkono wako wenye nguvu kathibitike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunayaingia malango ya Jumamosi, yakafunguke kwa ajili yetu, yakatupe mkono wa shirika katika jina la Yesu Kristo. Na ukiwepo mtego ngua, Baba, tunayafungua malango ya siku ya Jumapili, malango ya siku ya Jumapili. Tunapomaliza lango hili la wiki hii, mkono wako wenye nguvu wa juu yetu kutuwezesha na kutusaidia katika jina la Yesu. Na ndipo tunapoomba msaada ulioko katika jina lako, utembee pamoja nasi, usituache Bwana, usituache Bwana. Tunaita huo msaada, tunaita huo msaada upite kwenye lango la uchumi. Tunaita huo msaada ulioko katika jina la Yesu upite kwenye afya zetu, upite kwenye afya zetu. Tunaita huo msaada tunapotembea katika juma hili Bwana, msaada wako uwe juu yetu, kutuepusha Bwana na maroho ya ajali, kutuepusha Bwana na maroho ya mauti, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mkono wako wenye nguvu e Bwana ndiyo ukasimame, mkono wako wenye nguvu e Bwana ndiyo ukathibitike, mkono wako wenye nguvu e Bwana ndiyo ukawe na nguvu katikati yetu na juu yetu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaita msaada wako kwenye madai, huyo ambaye ana madai mbalimbali Baba, ninaita msaada ulioko katika jina lako. Oh, ukamsaidie, oh, ukampe stahiki zake, ukampe haki yake, huyo aliyokwama kwenye eneo lolote la maisha yake Baba, ninaomba ukamkwamue kupitia msaada wa jina lako katika jina la Yesu. Natangaza mwanzo mpya, natangaza msaada wa Bwana utembee juu ya watu, maana ni wewe uliyezifanya mbingu za Tanzania, ni wewe uliyeifanya nchi ya Tanzania, na kupitia Hicho ulichokifanya, msaada wako ukawepo kwenye ardhi, msaada wako ukawepo kwenye mbingu, katika jina la Yesu. Baba, tunaomba na kukiri ya kwamba tutatembea na msaada wako. Bariki watoto wako, wafunike watoto wako, wabariki watoto wako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Mungu akubariki. Kumbuka kusubscribe na jina la Yesu liwe msaada kwako.